Nataka nitoe dukuduku niishi mwepesi. Pita tu shemeji. Tusagie watu faida.
Funzo.
Yaani wewe nyinyi subiri hapa, subiri hapa. Kwa vitu mlivyonifanyia wewe na mwenzako Bini, kwa kweli sijakipenda. Sijapenda hata kidogo. Nisubirie.
Ila shemeji, mimi nilikuwa nafuata simu.
Ah, subiri. Ehe, vitu gani? Angalia. Vitu gani? Nini? Ah. Yaani ulimbo sio ulimbo, inta sio inta. Yaani vipo vipo tu, eh? Alafu mlivyokuwa sio wastaarabu, basi shemeji ungejikakamua. At least hata wewe ungebeba ili shuka ukaenda ukafua, alafu ukarudishia kwenye geto langu. Kwa mimi nikisema kidogo at least umetumia ustaarabu. Geto langu. Nyinyi mna kazi kazi tu ya kuja mnaingia mnatoka. Kama vile mlivyokuja ndivyo mlivyoondoka. Isingekuwa simu kwa maana nisingekupata.
Shemeji, ina maana ile geto ni lako.
Niache. Niache. Yaani wewe umenifanya mpaka mkono wangu umegojobolewa. Masalia kagojoboa mkono. Na ndio maana nimekuja nimechukua TV. Hii TV inaenda kuuza bei yoyote, bei ya hasara. Ili tunipate hela niende hospitali. Kwa sababu wewe haiwezekani, haiwezekani pikipiki ukaiboteshe. Alafu mwisho wa siku hela umeenda kupeleka sijui kibada sijui kupeleka wapi. Mimi umenichanganya sana. Nasemaje? Siwezi kukubali kuvumilia maumivu mimi ambayo ya kukosa kazi, yani kwamba sijui nakula nini na hapo hapo sijui naendaje hospitali. Ndio maana nimekuja kuchukua hii TV naipeleka sehemu ambayo naweza kwenda kuuza hata shilingi 30,000 au 70 yoyote ile nitakayopata nayo mimi nikienda huko nipate matibabu.
Wewe unajua thamani yake shilingi ngapi?
Ah, sitaki kujua. Hata kama ikijua thamani yake shilingi ngapi ndio inanisaidia nini? Haya, shilingi ngapi TV?
Nimenunua 300,000 hii.
Utajua wewe. Utajua wewe na mbwa wako. Mimi nasema vipi? Nakwenda kuuza bei yoyote. Sawa?
Sasa nani?
Mimi najua ni la Bini, maana kaniahidi vitu vingi sana rafiki yako. Aliniahidi atanioa na atakuja kuishi kwenye hii nyumba. Kumbe sio ya kwake.
We, yaani Bini kakuongopea kwamba anakuwa anakuchukua anakuleta humu ndani.
Ndio.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Ili geto ni langu. Kama unavyoona, kila kitu unachokiona humu ndani ni cha kwangu. Yeye ana geto lake. Kaogopa kupeleka kule kutokana na nini? Geto lake ni kila kigodoro tu, tena godoro lenyewe kama ulimi wa nyoka. Chembamba kidogo dogo na kichafu. Kinachawa kama wote. Ndio maana akaogopa kupeleka kule. Kaja kukuleta hapa ili nia na mazumuni aje fafanie kwamba yeye ndo kama hivyo alivyokuogopea. Geto ni langu.
Lakini shemeji ni zuri. Hivi umeoa?
Ah, sijaoa. Mimi namkosi mwenzako. Sijaoa mwenzangu. Maana kwa kumkubalia nani mimi?
Shemeji, hata mimi niko tayari kuishi ndani.
Sasa ndo Bini geto lake ndo ulimi kama wanyoka. Ana geto. Kwa hiyo wewe utaishi vipi mwatatu tunaishi vipi? Aya, au wewe unataka kumaanisha nini?
Yaani mimi naishi na wewe.
Sijakusikia unasema?
Yaani mimi naishi na wewe ndani.
Mbona hayo kama majaribu ya. Eh? Haunipimi imani wewe.
Hapana shemeji.
Mimi niko tayari.
Wewe pikipiki ndio kubotesha unafikiri Masalia kanunua shilingi ngapi? 2,200,000. Wewe mpumbavu umeenda kuipiga teke puu. 2,200,000 maana yake pale ulipobotesha kama vile umetumia 600,000. Imebaki 2,000,000. Alafu hiyo hasara ipo kwake yeye. Na akanibinya mkono kaniambia na deni inabidi nililipe la tenki. Kwa hiyo hii hapo TV inachukua hii naenda kuuza bei ambayo naweza nikaenda nikalipa tenki na mwenyewe nikaenda kutibu mkono. Kuna kifupa hapa kimelia tenki kifupa baada alipopeleka chini mkono. Sasa natakiwa teki kifupa kilie tena mbum kije juu. Kwa hiyo daktari akaniambia ni 150,000. Naitoa wapi? Shetani wewe. Umeniharibia maisha mimi. Dai waka imekuwa imenita shida mimi. Shetani wewe. Ibilisi. Kichenchede. Kumbe mwanaume. Msela mjinga wewe. Boda boda ambaye unapewa dewaka lakini utumia akili. Naondoka na TV mjinga wewe.
Wewe tangulia tu mwako huu. Hizi zenyewe naenda kufua mimi mwenyewe. Alafu kitu kingine usijali. Hapa cha msingi wewe na watu maji.
Miguu. Ukishamaliza kunawa maji, tunaingia tu mzigoni tena. Haya. Nenda. Sijui nina vumbi mie, lakini sina vumbi. Miguu haina vumbi.
Matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela.
Wajoka ile pesa uko unanidai mwanangu hii hapa. Nakuja kukuletea kimazingira. Unipatie mzigo wangu, unipatie TV yangu. Si unajua tena mazingira ya ghetto tena bila TV au kama mwanangu afu kiangalia kimazingira na mchumba nimemvuta hapa. Mtoto nimemnunulia kifeni kila mpuliza puliza kwa sababu kwa mbali inabidi apate ki TV angalie ki movie hivi na kile kiyoyozi inakuwa amazing sana. Si unajua? Sasa fanya mazingira. Mzigo ndo hapa.
Kweli. Kweli. Sema nini? Akijaribika kitu. Mi TV mamdogo alikuja kuichukua kutokana na nini? Mimi niliondoka mtaani afu kizingatia hapa usalama nini? Si unajua? Sema ipo kwa mamdogo hapo. Akijaribika kitu kama utavumilia kesho mishale kama ya jioni hivi, mimi nitakuletea mtaani kwako.
Sasa joka kesho mpaka saa 10 yako. Kwa nini mama mdogo anakaa mbali umbali kiasi gani kutokea mtaani hapa kiasi kwamba kesho ishindikane asubuhi, mchana mpaka jioni saa 10 yote rafiki yangu.
Nimekuambia hivyo kutokana na nini? Siwezi nikakurupuka nikamwambia mamdogo nigaie TV, lazima kidogo ni si unajua?
Wewe mwanangu jua kwa TV yangu ile mwanangu jua original mwanangu ile. Si unanielewa? Yaani TV ile pale OG afu kiangalia mwanangu nimepewa kama zawadi yani mwanangu. Afu kama unavyoelewa kimazingira yani TV kitu kipewa zawadi afu mwisho wa siku unaenda unakiuza inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo Joka na kuomba niko chini ya miguu yako tafadhali tafadhali tafadhali. Kesho asubuhi nipo nyumbani.
Kaka Blaza akijaribika kitu kabisa, asubuhi tu mimi nitakuwa nishaenda kule nishamuelekeza fresh, mimi nakuletea mtaani kwako.
Ukiniletea ugaigai mwanangu mimi nakuletea ugaigai.
Si mimi baba official.
Watu tumepumzika zetu.
Si mimi baba official. Wewe huyo.
Mimi
Leo umetoka na kidari mbele kifua, unapigana tena?
ndugu yangu, humu ndani kuna vita ya Ukraine na Urusi.
Ehe. Nataka nije nikupe udukuduku wa muda ule, nimekuja na mtu mzuri hapa. Nataka nikuhadisie.
Ishi hapo hapo, mimi sitaki. Sitaki kusikia hizo stori za huyo mtoto. Kwa sababu kuna shemeji yako humu ndani.
Ah, uko na shemeji.
Kwa shemeji yako.
Hey, baby, kuna nini kwani?
Nilikuwa naongea na Bini.
Official. Huyu si Dima huyu?
Yuko.
Huyu Dima ni mpenzi wangu mimi.
Oh, siku hizi una matatizo ya macho.
Sasa vipi bwana wewe?
Sikia wewe, tafuta hela umiliki geto lako, sawa? Na ili itakuwa funzo kwako. Baby, twende bana, hujamaliza kazi yako unajua.
Umeona vitu hivyo.
Official. Umwambia kila kitu huyu.
Nini?
Kuhusu mazingira yetu yale.
Asa yeye kila akija ananikuta mimi. Sasa unategemea nini? Nani mwenye nyumba anaacha nyumba yake?
Twende baby, achana naye.
Wewe umekuwa kobe.
Dima.
Baadaye bwana.
Ah, sawa. Geto tatizo. Nitajenga. Nitajenga.
Oh, funzo. Oh, funzo.
Ah.
Shemwake.
Vipi?
Safi, mambo.
Ah, kwema. Vipi kutoka hapo?
Kwema. Shemeji.
Naam.
Natokea kwa MC. Nimefika pale nimekuta mlango umefungwa na kufuli. Lakini cha ajabu nikimpigia simu yake ina drop. Haiti, haisemi hapatikani, hasemi anatumika.
Hivi MC hajakwambia?
Hajaniambia shemeji.
Ah, MC anafanya biashara ya mafenesi sasa hivi.
Mafenesi?
Anatoa mafenesi jaribu mpakani, analeta Buguruni pale. Anakata kata vipande vipande, anauza. Hiyo ndio biashara yake sasa hivi MC. Kaachana na usela kabisa. Kwani akukuaga?
Yaani nasikitika kwenye hilo. Na limeniuma. MC wa kuondoka sehemu kama hiyo afu bila kuniaga. Shemeji kweli?
Vipi kuhusu jicho lako hapo?
Shemeji, yaani hii ni kazi ya rafiki yako MC. Ni juzi hapa alinipiga. Ameniambia sijui nimepoteza passport, sijui nimeiba passport.
Nikamwambia mimi sijachukua, lakini kama unavyomjua ndugu yako sio muelewa. Yaani kanipiga, nilivilia uso wote huu. Sasa hivi ndo napona.
Pole sana shemeji yangu.
Fau, unafanya nini hapa? Wewe si ulisema kichwa kinakuuma?
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani.
Shemeji, umpata nini tena mabandeji usoni, mikononi, vipi tena?
Haya kuhusu kama lapi. Nakuja kama Sister P. Watoto wa Mwanza tunasema Mwanza, Mwanza. Haya wewe inakuhusu nini mimi kuona bandeji kichwani na kuona bandeji kwenye mkono wangu? Inakuhusu nini?
Sawa basi, na TV nayo umekuwa fundi TV siku hizi?
Mimi sio fundi TV, nimeshakwambia hayakuhusu. Kwa nini nyinyi watu wa mtaani hapa maisha ya watu mnapenda kuyafuatilia? Haya, nimepata ajali ya pikipiki, nimeangukia kichwa, nilikuwa sijavaa elementi na mwisho wa siku mkono wangu umegojoboka na hapa nilipo naelekea nyumbani na hii TV niliyoibeba naiuza. Swali lingine? Haya, una pesa ya kununua wewe?
Sina.
Na najua saa nyingine hata hujakula hapo ulipo.
Sasa najua lote hili, macho hayo si yatazidi kuuma. Na huyu ni nani? Usitaki kuniambia ni mwanaume wako mwingine.
Kaka, unanikosea sana. Yaani umeshindwa hata kustahimili, ungeenda kuniuliza hata nyumbani.
Ndo aina ya wanaume zako siku hizi hawa.
Ah, samani. Huyu ni shemeji yangu na mimi ni rafiki na MC.
Oh, rafiki na MC. Sasa unamuona huyo? Unaona macho yake? Unaona haya makovu huko? Ni kazi ya huyo MC. Kavunja miwani ya mdogo wangu, kamuumiza mdogo wangu. Sasa nakuagiza, kamwambie hivi, nataka miwani ya mdogo wangu. Yeye si ni muuni, mimi hanijui ni nani.
Hata usimwambie.
Unasemaje? Sasa kuna sehemu nilikuwa naenda, lakini naenda nyumbani, unikute nyumbani.
Shemeji, kaka yako mkali sana eh?
Chana naye ndo alivyo.
Ah, poa. Sema nini? MC nadhani kesho anarudi. Kwa hiyo ukifika nyumbani kwake utamkuta.
Basi sawa, tutawasiliana.
Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo.
Haya, mwanangu Masudi anaendeleaje?
Haya ni usu.
We, haya kuhusu kivipi? Kwa Masudi hapa haya kuhusu kivipi? Wakati wewe ni mama yake mdogo. Ina maana kwamba mmemtafuta bwana mwingine mmemwambia kwa mtoto wake, si ndio? Au jumba lile alilomkuta dada yako, yule bwana ndo kapewa mtoto wangu. Wewe unasemaje hayakuhusu kuhusiana na Masudi? Nitakupiga na TV kichwani sasa hivi. Umeelewa vizuri? Kwa nini hayakuhusu? Wewe mpumbavu nini? Unanijibu kijinga jinga mimi wewe? Mimi nakuzaa kuna troti wewe. Bado mdogo sana wewe. Wewe unanishinda kukuzaa mimi wewe? Wewe unashinda kukuzaa mimi wewe? Ni mfano nifike leba pale niongee na wale madokta. Nataka nimzae huyu mtoto, nishindwe mimi kukuzaa wewe? Unaniletea dharau mimi, unaniambia hayakuhusu kuhusu Masudi. Wewe si mama yake mdogo mjinga wewe. Kama mmempa wewe bwana mkubwa mwambieni kabisa baba yake huyo mkorofi kweli kweli. Nyumbani kwake napajua nitarusha mimawe, nitafanya fujo pale, nitarusha mijiwe, mtanichukia. Leta ujinga ati hayanihusu, hayanihusu. Hayanihusu. Oh, muda mwingine mbona huleti huduma pale nyumbani? Ah, kama hayakuhusu kwa nini unaniambia swala la sileti huduma? Acha jeuri, mtoto mdogo sana wewe. Hata ubwa shingo haja kutoka mjinga wewe. Mwambie dada yako nakuja jioni.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa ubebeki.
Mjomba, simu zimekuwa nyingi sana, nimeamua ku take time kuwafuata ili nione shida ni nini mjomba.
Ni kweli mjomba, kwanza samani kwa usumbufu. Usumbufu wangu unatokana na huyu mjomba. Kama nilivyokupigia simu nikakwambia amepigana na bwana yake huko, miwani imevunjika na bwana yake hana msaada wowote, hamsaidii hata hiyo miwani. Sasa mjomba, mimi nikakupigia simu nikuombe unisaidie kuhusu miwani kama nilivyokuelewesha. Sasa nimeona kimya mpaka sasa hivi, ukizingatia mjomba una uwezo. Mjomba wewe sio kukosa 70,000 ya kumsaidia ndugu yangu hapa apate miwani. Tafadhali nisaidie kwa hilo mjomba, apate miwani na mimi niweze kurudi chuo kupambania masomo yangu.
Mjomba, nishakwambia achana na masuala ya chuo mjomba, njoo upande wangu. Njoo upande wangu mjomba, ufanye kazi, upate hela, usaidie maisha yako na maisha ya dadako. Mjomba, lakini umekuwa mbishi sana mjomba. Sasa sijajua tatizo ni nini. 70,000 sio mchezo mjomba unavyofikiria wewe. Je, kwa chuo chuo tu umeweza kuipata 70,000? Si umeona upo tu hapa. Lakini ungekuja upande wangu mjomba, leo mjomba wangu hapa ungekuwa anajivunia kaka yake mjomba. Tatizo unielewi mjomba. Ndio tatizo lako hilo mjomba.
We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze.
Ah, samani bro.
Ah, bila samani.
Mimi bwana nina biashara hapa, nauza TV yangu.
Ni biashara gani unauza kama mchicha rafiki yangu?
Ah, hii TV bwana, hii TV kuna mtu mmoja kanichanganya. Kanigonga na pikipiki yake, kanitoa makovu huko juu kichwani, mkono huu hapo umebinyia chini mpaka sasa hivi haufanyi kazi. Alafu naambia nipe huduma, hataki kunipa huduma. Nikaamua nichukue TV lake ili nikaliuze bei ya hasara ili maisha mengine yaendelee.
Ah, kweli unauza bei gani?
Ah, iwe kwa sababu mshikaji wangu hapo ukizingatia ni mweusi, mrefu, umeelewa vizuri, mfano na blaza yangu anaitwa Isalia Macha. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitakuuzia kwa 300,000.
300,000 mbona nyingi sana mwanangu hiyo bwana. Hem, msikia ngombe tufanye kweli biashara. Chukua 100,000.
Ah, we chizi ni kwa 300,000 mpaka 100,000. Hiyo ni lipi hiyo? Sawa? Wewe kama cha kukifanya hapo ni kushauri tu. Hiyo 100,000 tandaza kwenye ukuta afu iangalie tu. Muda wote unaona wale tembo tu afu utalizika. Sawa?
Ah, bariki basi.
TV kama hizo kupata 100,000. Wewe wakuja nini? Umekuja lini wewe? Da.
Siku nyingi tu.
Mjinga wewe.
Da, mjomba, kiukweli mimi utanisamee, kazi zako unazozifanya mimi sitaziweza, na ndio maana napambana hivyo hivyo kwa shida shida, ili mradi nipate elimu yangu, nitafute maisha yangu kivyangu. Kikubwa mjomba, mimi naomba tu nisaidie apate miwani ili mimi niweze kumwacha nirudi chuo nikaendelee na masomo yangu.
Sometime unachokifikiria sicho unachoona kinakuja kukusaidia baadaye. Si umenielewa mjomba? Education is better but money more than education. You understand? Huwezi ukapata elimu kama hauna hela. Na amepigwa na nani? Na anayetakiwa kununua hii miwani ni yule aliyempiga. Ni nani huyu?
Mjomba, huyu ana bwana yake. Yaani wewe mwenyewe ukimuona utashangaa. Yaani hata ndani kabisa na kutembea na ndugu yangu. Jamaa mmoja amekoma koma sura muuni muuni, anaitwa MC.
MC?
MC. Unamfahamu?
Ah. Hapa naikataa 100,000 unaweza ukashangaa umekutana na bosi huko anakwambia hiyo TV nanunua shilingi 60,000, si ujinga huo. Bwana kubali 100,000. Oya chumvi pokea hiyo 100,000 hela hiyo. Mjinga hela ikataliwi. Kweli. Oya oya bro, oya njoo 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 samani njoo samani.
Oh, vipi blaza?
Lakini bro, hiyo 100,000 hiyo wewe unayo hapo? Maana nimekaa nimefikiria sana, unaweza kushangaa ukakosa mteja.
Ah, mimi hapa mwenzako nimekaa nimefikiria hapa, nimeona kwamba hata nikichukua TV yenyewe katika hiyo laki hapa, umeme sina hapa, inabidi nitoe shilingi 10,000 kwa ajili ya kuchukua umeme. Umeshanielewa? Kwa hapa yenyewe baki 90,000.
Wewe mjomba uko serious wewe? Wewe mbona uko serious una bipu watu nafsi zao wewe? Wewe sema una 100,000 mara unasema una 90,000, mbona shuka tu? Hiyo 90 siku zini mimi. Mjinga nini wewe? 90. 90,000. Biashara ishaanza nuksi. Imeanza 90 ndo shangaa tu 30. Bwana nikubali hiyo 90. Oye bro, oye, oye, njoo, oye. Hebu
Oh, blaza unanichanganya, unajua. Hebu basi ongea basi, ufanye biashara basi ueleweke. Ah.
oye poa, nipe hiyo 90.
Mjomba Fau, kwa sababu ya MC nalipa hiyo miwani. Okay, hii nahisi nyingine itabaki kwa ajili ya vitu vyako vidogo vidogo kwa sababu ya MC mjomba, na nitahakikisha MC unafunga naye ndoa akirudi.
Mjomba, kwa hiyo sio kwamba unamsaidia kwa sababu ni mwanao, ila unamsaidia kwa sababu ya MC. Huyu MC mnafahamiana vipi?
Ah, mjomba, mengine hayakuhusu. Mind your business. Sawa. Suppose what you do, you suppose. Mjomba, umenifurahisha na nampenda MC na lazima ukuoe. You are strong girl mjomba. Give me hug. Hapa tujapigwa mjomba. Sio kama ulegelege, sio Mpemba huyu.
Sawa mjomba, basi mi kwa yote nishukuru kwa msaada uliomsaidia mdogo wangu. Mimi ngoja nirudi chuo nikaendelee na masomo yangu.
Sawa, hiyo ndio biashara. Una biashara gani bwana hizo unazoleta bro? Oh babu, lakini iko vizuri inawaka.
Ah, hiyo inawaka hiyo. Umeelewa vizuri tena inawaka, inapamba moto. Kiufupi ni kwamba mimi nimeichomoa ukutani, ilikuwa inafanya kazi. Tayari kwa naangalia mpira wa UEFA. Nikasema huyu angalie mpira angalie kitu chochote, nikazima mbwe nikaichomoa ukutani ndio nafanya biashara. Kwa hiyo nina uhakika nayo.
Maana mzigo huo ji mwanangu, kama mzigo wangu fulani nilikuwa nao kama huu mwanangu. Ah, wewe so poa. Sema nini fresh?
Ngoja. Ni hesabu.
Hesabu.
Eti naweka hela na mkono huu mbovu kwenye mfuko jamani, najitonyesha. Masalia. Masalia pepo hawezi kuipata mpaka pepo ya Coco Beach labda.
Asante bwana.
Ah, sawa bwana.
Haya.
Angalia wewe. Ila msipende kuangalia video zenu za usiku ule mapanzia mnafunga.
Haina noma.
Usiangalie TV hii bana, hii ya shehe.
Usijali.
Sawa, mwenye TV alikuwa na Sigida hiyo.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.